Karibu kwenye update za mchana za Manchester United. Moja kati ya vitu vikubwa ni Erik ten Hag kuwa salama na ataendelea kuwa meneja wa United mpaka mwishoni mwa msimu. Hii ni kwa mujibu wa Robbie Dawson kutoka ESPN, na kuna mambo mengi yakiwa yanaendelea kuzungumzwa. Hii ni baada ya vikao vingi vya Ineos na kuangalia nini kinaendelea. Hivyo Erik ten Hag atakuwepo mpaka mwisho wa msimu huu, lakini kwa taarifa ni kwamba watakuwa wakiendelea kuangalia matokeo yanavyoendelea kwenye club, nini kitakuwa kinaendelea, mabadiliko ya club pamoja na maboresho. Kwa hiyo Erik yuko katika njia salama na yuko salama salmini kuendelea kuwatumikia United mpaka msimu utapokuwa unamalizika huu 2023 2024 ambao bado ni msimu mgumu kwa United, tayari wakiwa wameshatoka kwenye Champions League, hawako kwenye Carabao, wakisaliwa na FA pamoja na ligi ambapo ndio sehemu pekee, na hivyo Ineos wanamwangalia Ten Hag katika muktadha huo kwamba ataendelea kusalia, lakini wakiangalia na maendeleo ya klabu. Mambo mengine ambayo yameendelea, inatajwa Ineos pia wanamwangalia meneja wa zamani wa Brighton pamoja na Chelsea Graham Potter kuwa ndiye mtu sahihi wa kuja kuiendeleza project ambayo wao wanaitaka, na hii ni kwa mujibu wa ENPS kupitia kwa Rob Dawson ambaye ndo ameweza kutoa taarifa hizi kwamba Potter amekuwa na mazungumzo pia ya ana kwa ana na Sir Jim Ratcliffe tangu mwezi wa 11 mwaka jana, na hii ilikuwa ni kabla hata ya kupewa rasmi kuanza kuiongoza United. Kwa hiyo michakato ilianza chini kwa chini, na inasemekana kuna makubaliano ya awali ya chini kwa chini kwamba huenda Potter akaja kuwa meneja wa United, na ndio maana kwa sasa wanasema bwana Erik ten Hag atakuwa anaendelea kufanya kazi yake mpaka mwishoni mwa msimu. Kwa hiyo huenda Graham Potter, meneja wa zamani wa Chelsea na Brighton, kuja kuwa meneja mpya wa Manchester United. Ni jambo la kuupa muda wakati ili kama linatokea litokee, kwa sababu wengi hawana imani na Ten Hag kwa sasa, na wengine wana imani na Ten Hag kwa sasa, lakini pia wengi wakisikia taarifa za Potter pia kuna watu imani yao pia inakuwa ni ndogo. Lakini kubwa jingine katika tetesi ambazo zinaendelea au taarifa ambazo zinaendelea ni kwamba wamiliki hawa wapya pia wana mashaka na Erik ten Hag kwenye swala zima la ushawishi mkubwa ambao anao kwenye usajili, na hii ni kutokana na ya Erik ten Hag pamoja na kampuni ambayo inamsimamia au wakala anayemsimamia wa Voss Sports Entertainment Group kuhusika kwa asilimia kubwa na sajili za wachezaji kutoka Ajax pamoja na wachezaji wenye asili ya Uholanzi. Utaangalia Anton, Onana, Martinez, Tyrell Malacia na Weghorst, wote watatu wametoka Ajax na wawili ni wenye asili ya Uholanzi. Kwa wamiliki wapya wanaona kama ushawishi mkubwa uliopitiliza wa Erik ten Hag unapelekea kuleta wachezaji wenye asili ya Kiholanzi au ambao alifanya nao kazi. Kwa hili pia ni jambo ambalo linaangaziwa na kutafuta namna ya kuliweka sawa, kwa sababu wanaona kama si sahihi, kuna mianya ambayo inawezekana sio mizuri. Na kwa mujibu wa taarifa ni kwamba hata Ten Hag mwenyewe anatafuta namna mpya ya kuweza kuwashawishi wamiliki kwamba yeye hahusiki na inaweza ikaonekana kama kuna kuchezwa dili fulani kwa kuwaleta watu ambao unawafahamu, ambao pia management yako inakusimamia na yenyewe ndio inawaleta. Kuna hiyo, lakini Ten Hag pia anajaribu kuweka sawa, na katika maelezo ambayo yametolewa kwenye taarifa ni kwamba Ten Hag amejaribu kuwaelewesha viongozi namna ambavyo mchakato ilienda ya usajili, lakini matajiri hawa wa Ineos wamekuwa na mashaka kwenye eneo hilo kwamba hii nguvu ya Ten Hag ni kubwa zaidi, sasa inaweza kuleta madhara kwa sababu analeta watu ambao wakati mwingine anawezekana yeye ana sababu zake za kuweza kuwaleta, na hii ni kutokana na hii kampuni ya Voss Sports Entertainment Group ambao wao ndio wanamsimamia Erik ten Hag chini ya Kees Vos. Kwa hicho ni kitu kingine ambacho kimezungumzwa na zaidi, na inaonekana kwamba wako serious nacho wakiangalia namna ya kukisolve. Aha, hivyo ndio vitu ambavyo vimeendelea kutokea kwenye swala zima la huu uwekezaji mpya ambao unaendelea, Lakini hali kadhalika bado kuna taarifa za usajili. Jadon Sancho kesho atakuwa rasmi kabisa, anaelekea nchini Ujerumani kujiunga na klabu yake ya Borussia Dortmund ambayo ni mpya kwa sasa, lakini alishawahi kuitumikia kabla ya kuja United. Lakini usajili wa Michael Olise kutoka Crystal Palace imewekwa tayari dau la pauni milioni 60 ndilo ambalo linahitajika ili United kuweza kumpata Michael Olise ambaye anatajwa kuja kuibusti safu ya mawinga ya United ambao tumeona Antony ameshindwa kuwa katika wakati mzuri, lakini unajiuliza Olise analetwa, wakina Amadi kina Facundo wanafanya nini wakati timu tayari haina michuano mingi? Kwa nini wasipewe watu wao muda? Bado una Garnacho kushoto, unaweza kumweka Rashford kulia, ndio hivyo, una Facundo, una Amadi. Tetesi za usajili zinaendelea, lakini hii pia imeelezwa kwa ukubwa sana. Taarifa nyingine kutoka Spanish National ni kuhusu Frenkie de Jong, na inaelezwa huyu ni mkakati wa muda mrefu wa United wa kumhitaji Frenkie de Jong kwa dau la pauni milioni 77.5. Wako tayari kuweka 77.5 ili kuweza kumpata Frenkie de Jong kutoka FC Barcelona ya pale nchini Hispania. Lakini bwana mdogo Charles McNeil kutoka Stevenage amerejeshwa kwa mkopo. Mkopo wake umekatishwa na amerejeshwa United ili kuweza kuwa sehemu ya wachezaji wa akiba ambao wanaweza kuja kuibusti safu ya ushambuliaji ya timu kubwa. Huyu ni bwana mdogo wa timu ya watoto. Lakini taarifa nyingine ya usajili ni kumhusu Brazil Ederson kutoka Atalanta. Inaelezwa United watakuwa tayari kutoa kiasi cha pauni milioni 35. Lakini zote hizi unaona ni kama tetesi tu kwa sababu kuna issue of financial fair play iko hapo. Utakumbuka hata msimu huu watu waliosajiliwa walikuja kwa sababu ya wa mkopo, hawakuja kwa kutoa pesa kutokana na hali halisi ya financial fair play, lakini pia klabu haikuwa na pesa ya ziada ya kuweza kununua kwa sababu hakuna watu ambao wameuzwa pia. Kwa hata hizi nyingine 60, 70 nini, unaona bado ni vitu ambavyo inawezekana tu ni mazungumzo ya muda mrefu yanaweza kutokea au zingine zikaendelea kuwa tetesi katika majira haya ya dirisha dogo la usajili. Ederson la 75 kutoka Atalanta, sidhani kama inaweza ikatolewa. Inawezekana ikawa ni jambo la kusubiri mpaka dirisha kubwa la usajili. Hizo ni update ambazo zimetokea mchana wa leo. Erik ten Hag anaendelea kuwa meneja United. Graham Potter anapigiwa upatu na uongozi wa Ineos kwamba atakuja kuchukua timu baadaye, na taarifa za usajili ndo kama hivyo. Ederson, Frenkie de Jong pamoja na Olise kutoka Palace wakiwindwa kuweza kuja kuiongezea nguvu United.